Aweze kutukumbuka. Karibu tena kwa sisi wote ambao tumeweza kupata nafasi ya asubuhi ili tuweze kukutana pamoja. So ningependa kusema jambo kwanza kwa watu wote ambao mnaotutazama na nyinyi ambao mmepata neema ya kuweza kujiunga kwenye line ama kwenye mitandao yetu ya Zoom na mitandao yetu ya Facebook. So ninakwenda kumshukuru Mungu mimi zaidi kwa uhai wake ambao ameweza kunipatia, kwa sababu sio kusema kwamba sisi ni wazuri zaidi, we are better off, chambulecho anasemaga kusema kwamba tuko wazuri zaidi ili tuweze kupatikana mbele ya Kristo. Unajua kuna watu wengi ambao waliweza kutamani kuwa mbele ya Kristo lakini hawakupata hii nafasi. Lakini sisi tumekuwa wazuri zaidi kwa sababu tumepata neema. Kwa sababu wale ambao hawakupata neema, hatujasema kwamba Mungu anawachukia, lakini anaweza kuwa aliwapenda tena zaidi kutuliko, kwa sababu wao maybe wamoja wamehamishwa, wengine walichukuliwa katika ufalme wa Mungu, na wengine pia wamepotea hivyo tu, kwa sababu katika mambo ya Mungu sio kwamba ati kila mtu ndio anaenda mbinguni. Hapana. Hiyo nafikiri ni makosa tu huwa tunafanya. Sio kila mtu amefariki ndio ameenda mbinguni, hapana. Kuna wale wanaenda katika mavazi meupe na kuna wale hawaendi kabisa, wanapotea vile. So changamoto kwako asubuhi ya leo ni kwamba je, ikiwa leo Bwana atashuka, uko tayari kwamba uweze kwenda na yeye, ama atakukuta huko katika yale mavazi meupe ambayo huwa tunazungumzia? So bila kukawia, ningependa tu kusema kwamba acha tuende kukimbia katika neno letu. Nilisema last week, nilisema on Friday kwamba tutaendelea tuna lile neno, lakini tutaendelea kuligusa tena, tutaendelea kuligusa tena sana. Na kwa hivyo nitakwenda kukimbia haraka, tutakuwa na mausomi twa kutosha, lakini nitakusii utabea na mimi, utavumilia na mimi. Zimoja nitakupatia, unaweza kuandika, maana mchungaji huwa anatuambia msomaji mzuri ama mwanafunzi mzuri huwa anaandika. Hata kama siwezi ongea, siwezi visoma vyote, lakini unaweza fika mahali ambapo unakuja kusoma baadaye ili uweze kupata mafundisho yaliyo bora sana, kuelewa zaidi. So kwa hivyo ningependa tu kusema hivi, kichwa chetu ambacho tuko tunazungumzia ni misingi, msingi wa neno imani, ama msingi ambapo neno la imani limetokea. That means the root word from which we get the word faith. Kuna mtu anazungumza, tafadhali anajaribu kunichanganya kidogo. Ningemuomba mute. Yeah. So asante sana mchungaji. So kwa hivyo ningependa tu kusema kwamba katika mafundisho yetu tulizungumzia the day, like topic yetu ilikuwa on Friday, tukasema the root word from which we get the word faith, na tukaangalia namna gani neno faith ilikuja na namna gani neno faith inatembea, kwa sababu tulikuja kupata kwamba neno imani haliwezi kuwa imani, haiwezi kuwa imani isipoambatana na vitu fulani. Na katika vitu fulani ambavyo tulipata, tulikuta kwamba kuna mambo kadhaa ambayo yanatembea ndani ya imani. Na nikasema kuna maneno ambapo tulirudia katika kitabu cha Waebrania ambayo ilikuwa kama neno letu la msingi, Hebrania 11:1 ambayo inazungumzia kuhusu imani, na niko najaribu kupita ili kuweza kuwakumbusha kidogo mbele turudie kwa neno letu la leo. So nikajaribu kuzungumzia kusema kwamba imani ni neno, ama ni noun, Waingereza wanaita noun ama Wafaransa wanaita c'est le nom. Nikasema kwamba katika hiyo no mkigiriki inaitwa pistis, na pistis ndio inamaanisha faith in as a noun. Nikakwambia katika ile as a noun tena tuna hiyo hiyo imani which we go under belief, which is difference. Inakuwa pestios ni Greek word, lakini yayo ni verb yenye inamaanisha matendo, action, inamaanisha zile action za ile imani inavyotenda. Katika imani tuliona kwanza maneno kama assurance, tuliona maneno kama kuwa conviction, tukaona kuwa persuaded, persuasion, tukaona vitu kama believe, tukaona vitu kama honesty, tukaona vitu kama integrity, tukaona vitu kama faithfulness, tukaona vitu kama truthfulness. So hivi vyote tulisema kwamba viko katika imani, chini ya neno imani ambalo ni neno ama ambalo ni noun, jina. So chini ya imani kama kuamini, under belief, ndio tukaona neno imani munjia ingine katika hali ya kutenda. Ndio tukaona hilo neno linazungumzia kama kuamini mtu, kutrust kwa mtu, kutegemea mtu. Tukaona kitu kama kukuwa convinced na kitu, kukuwa interested na kitu, kukuwa persuaded na vitu, kukuwa committed kukitu, so kukuwa na power juu ya kitu. Hivi vyote vikakuja katika maneno ya imani. Hii yote tunasema ni actions in faith. So nikakuonesha kama imani haitembei peke yake kama imani, ila inatembea na vitu kadhaa. Na vitu mojawapo ambavyo imani inatembea navyo, tulisema kwamba kuko kitu tunakiita tunaita hope ama tumaini. Tukaona kwamba hatuwezi kuwa na imani bila matumaini. Hatuwezi kuwa na imani bila matumaini. Kwa imani tutaingia. Tutaingia wapi? Tutaingia katika ufalme wa Mungu ambao tunatumainia ya kwamba siku moja tutaingia katika ufalme wa Mungu ambao mimi na wewe hatujawahi kufika. Mimi sijawahi kufika mbinguni, na wewe ambaye unanifuata haujawahi kufika mbinguni, lakini una imani kwamba mbinguni ipo na unatumaini kwamba siku moja utaingia katika ufalme wa Mungu. Haleluya. So ndio sababu nakuambia kwamba kuna imani ambayo inakufanya uweze kuamini kwamba kitu fulani kipo ili hali haujakiona. Nikakuambia kwamba tuna kitu tunaita helmet, hii nani ya kufunika kichwa. Tukasema hiyo ni hope ama ni salvation ambayo inafunika brain, inachunga mind. So hii inachunga mind. Ukiangalia nikikupeleka kwenye tukiingia sasa kwenye somo letu la leo ambapo tunajaribu kuangalia hope. Tunaangalia kwamba ukiwa na hope, ukiangalia kila kitu kiko processed kwa kichwa. Kila kitu yoyote, akili inakuwa kwenye kichwa. Akili haiko kwa roho. Imani ndio iko kwenye roho, maana hii ndio protection katika roho. Kwa kifua chetu ndio tunafunika, ndio imani, kwani hapa ndio chemchemi ya uzima iko kwenye kifua chetu. Lakini hope ama tumaini haiko kwenye kifua, tumaini iko kwenye kichwa. Na ndio sababu unapaswa kuwe na imani. Katika ile imani inakuumbia tumaini. Unapofikiria jambo fulani, haulifikirii kwa roho, ila unalifikiria ndio kwa kichwa. Ndio sababu nakuta kama katika maisha ya wanadamu, watu wengi wanapata probleme za maisha. Hawapati problem kwa roho, wanapata brain, wanapata problem kwa mind, ma stress na vingine vyote vinakuja hapa, kisha sasa vinapase kwa roho. Haleluya. So kwa hivyo Nataka kukuambia kwamba sisi kama Wakristo wa siku hizi tunahitaji kuwa na imani, maana imani ndio kila kitu. Tulisema kwamba wakati roho yako ikisimama basi unakufa. Roho ikisimama tu basi, yaani hakuna tena uhai ndani yako. Wakati roho inasimama, ujue brain itakufa tu. As long hata ikichukua 24 hours, lakini itaenda kushut down kwa sababu engine imekufa. Utanielewa niko nataka kufundisha nini, ndugu mpendwa. Imani yako ni engine ya maisha yako. Imani yako, maisha yako ya kiroho unayoishi ni engine, ndio engine. Hawezi itwa Mkristo wakati ambapo imani yako bado haijastahimili. Imani yako bado ingali na yumba yumba, haujaitwa mwenye imani. Wakristo wengi ambao walisimama, walitembea na imani. Tunasoma historia za kina Ibrahimu, historia za majemadari ambao waliamini. Nakumbuka jemadari mmoja ambaye aliambiwa akaenda kwa Yesu Kristo. Alikuwa anaitwa Centurion. Alienda kwa Yesu Kristo akamwambia, Bwana, nataka mtoto wako, nataka uje, mtoto wangu anagonjwa. Bwana wetu Yesu Kristo alitaka kusema kwamba kuondoka aende amwambie, akamwambia hapana, hauhitaji kukuja. Unahitaji tu kusema neno fulani, na lile neno nina imani ya kwamba ule mtoto atapona. Ukisema tu jambo, yani ule mtoto atapona. Haleluya. Hiyo ni kutaka kukujengea, nataka kukuambia namna gani imani inakuwa na uzito kubwa katika maisha yako. Yaani unaamini na lile jambo linatendeka. Baada ya imani kuna tumaini inakuja pale juu, ni kama on top, inakuja sasa kukucomplete. Ni kama ile tumaini inakuja kukuhakikishia kwamba vile vitu ambavyo uliamini vinatendeka ama vitatendeka. Kuna Wakristo wengi ambao tuko Wakristo tu, tunaamini lakini hatutumaini. Ni kama vile unaweza kuwa uko na mume wako ama mke wako katika nyumba. Unaishi na mke wako, unaishi na mume wako katika nyumba. Unamuaminia, una imani naye, lakini huwa haumtumainie katika maisha yake. Unakuta kwamba unaishi na mume lakini unamuona kama mume, maana unamtumainia huyu ni mume wako, lakini hauna naye kwa matumaini. Yaani katika maisha yako, mplani zako hakuwaki ndani. Yaani kwa matumaini yako ya maisha hakuwaki ndani, lakini unamuamini kama mume wako. Nataka kuambia hivi, unaweza kuwa na jambo fulani, hautakubali kama litatendeka kama hauna lile tumaini. Maana ukirudia katika kitabu cha Waebrania wanakuambia imani bila matendo inakufa. Na wanakuambia tena imani ni mambo, ni kuwa na uhakika ya mambo yanayokuja. So nataka kuambia hivi ya kwamba imani, nimekuambia kwamba imani ni mind. Mindset ndio imani. So kwa imani unakuwa na ile hali ya kwanza kutarajia, you see things in future. Kwa tumaini, hope in future. Hii ndio nimekuambia kwamba ni tumaini, hope. So in the hope you see things in future. You don't see things today, but you see them in future. Ndio tumaini. So that means you possess things that you are not supposed to, you're not having now, but you possess them in future. Yani wewe unanunua gari, unaweka kwanza imani yako, una concept kusema kwamba nitanunua gari. Kwa imani nimenunua gari. This is today. You are concepting that you bought a car. I'm buying a car in Jesus' name.
Sasa hii wakituambia, mchungaji akisema tuombe, kila mtu ajiombee saa hii. Jiombee saa hii kenye unataka kupossess. Kila mtu ataomba. Kila mtu ataomba. Mungu nataka nipatie hii. Mungu nataka nifanyie hivi. You are praying in present. But you need hope. Because once ukisha pray, if you forget, ukiweka kila kitu chini kwamba nimeshaomba basi, done. Then kuna watu ambao wanaomba, akishaomba is done. Anajua nimeomba, done. But hawana tumaini, hawatumaini kwamba vile waliomba vitakwenda kuhappen. Hawana hiyo tumaini. Kwa sababu hawakuviona, basi wanavunjika mioyo. Na ndio nakuta kwamba katika maisha ya Kikristo, Wakristo wengi wameangamia hivyo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu walikosa kuwa na tumaini. Waliamini lakini hawakutumainia. Mkristo ambaye unayenifuata, je, imani yako iko wapi? Imani yako iko katika tumaini lako, ama imani yako naamini tu basi? Na watu wengi wakati unakosa imani katika maisha yako, ndio pale ambapo unapotea kabisa, unaanguka kabisa. Mtu anatoka katika dini ya Kiislamu, ya Kikristo, anaingia katika dini ya Kiislamu. Juu ya nini? Kwa sababu kuna kitu fulani aliamini ndani. Na wakati aliamini akawa na matumaini fulani katika lile dini. Unaona? Yaani hautaenda na imani kama hauna tumaini. Lazima kuwe na hope. Na neno linatuambia kwamba hope ndio hii ambayo tuna cover. Hii hope ndio mind inatupatia kuweza kufikiria vitu za future, vitu za future wakati ambapo hatujafika ndani. Haleluya. Yaani wakati haujapata kitu, wewe ulisha kipossess when you've not even got it yet. You are already somewhere when you are still here. That is what we call hope. And this hope goes with faith. So you can't go with faith without hope. So acha tuende kusoma. Nataka nikupatie kitu kimoja ambacho tunakwenda kuangalia saa hii. Tunaangalia tumaini ama imani, ama tumaini. Tumaini nilikwambia kama it's a future. Ni vitu ambavyo tunaona katika future. So katika hii hali tunaangalia, utaangalia kama hii future, we have what we call attitude of the mind. Kama utakuwa na kalamu unaweza andika attitude of the mind. So tunasema kama attitude ya hii mind yetu ni kwamba tunatarajia, we are hoping that this is what is gonna happen and that's how we are living. Tunatarajia wana tunategemea kwamba hii ndio tunaenda kuishi. Nilisema kwamba tunajua kwamba dunia itaisha, tunaamini vile, lakini je, tunatumaini ya kuingia wakati dunia itaisha? Je, tutakuwa pale? Lazima tukubali to concepts. Are we concepting that? So, and everything is done here. Kila kitu kiko hapa, sio hapa, lakini kila kitu kiko hapa katika njia ya tumaini. So inasema expecting things that are still in the future. That's what we call hope. Hope, things which are still in the future. Ni vitu vyenye viko bado katika mambo yanayokuja. So you've not got it. Haujakipata, lakini kiko katika future. Me kupitia imani sasa ushakipossess. You've got it already through faith, but you need hope to reach to that stuff. Tuangalie. So acha tusome katika kitabu cha Zaburi 150. Kwa wale ambao watakuwa na Biblia, tuende sote katika kitabu cha Zaburi 139. 139. 139. 139 ya kitabu cha Zaburi.
139 ya kitabu cha Zaburi. 139 ya kitabu cha Zaburi inasema nini? 139, 139 in the book of Psalm. What does the Bible say? Verse 16. Biblia inasema nini? Biblia inasema hivi: The eyes beheld my unformed substances. In thy book were written every one of them. The days that were formed for me, when as yet there were none of them. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Zaburi. Acha nisome mkitabu mkiswahili pia. So 139 ya kitabu cha Zaburi 16. Biblia inasema hivi: macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika hiki kitabu cha Zaburi namna gani neno linatuambia. Neno linatuambia kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa yameonekana na haya mambo hayakuwa yametendeka. Tukirudia katika neno la Mungu utaona kama Yeremia, Biblia neno la Mungu linasema kwamba nilikujua. Mungu anamwambia nilikujua kabla ungali kwenye tumbo la mama yako. Nilikujua kabla haujazaliwa. Unaona? Na sisi tunaamini Mungu pia alinijua kabla hajaniumba. Alijua kama taumba mtu Solomoni ama Baleke ambaye siku moja atakuwa hivi, atakuwa hivi, alijua. Na tunaamini vile. Na tunaamini kwamba ilikuwa vile kwa sababu tumepata mfano kupitia Yeremia. So na mimi naamini kwamba wakati Mungu alinitengeneza ama wakati nilizaliwa katika tumbo la mama yangu, Mungu alikuwa ameshanitambua. Na hii sasa niko ndani katika tumaini. So Galatia, katika kitabu cha Wagalatia, Wagalatia 3:22 mpaka 26. Tusome katika kitabu cha Wagalatia tuone inasema nini. 3:22 mpaka 26. Biblia inasema 22 mpaka 26. Biblia inasema, lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio wapewe ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo. 23. Lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. 24. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo, ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Kwa kuwa nyinyi nyote mumekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Amena. So hii ni neno la Mungu ambalo linatuzungumzia haya maneno, kusema kwamba hatuko tena chini ya sheria, lakini tunakuwa na imani ya kwamba tuko chini ya Kristo. Mtumishi mmoja akazungumza juzi akasema kwamba hatuko tena chini ya sheria kwa sababu wakati pazia ya hekalu ilipasuka tukapata ule ukombozi, tukapata neema ya kwamba kila mtu anaweza kuingia mbele ya Mungu na akaomba. Huhitaji kuhani tena, huhitaji kitu chochote. Unaomba tu na unaamini. Mbeleni walikuwa wanaomba, wakishaomba Wanajua nimempelekea mchungaji tayari, ni kazi ya mchungaji. Sasa ni kama naweza kuwa namkumbusha mchungaji, nimwambie mchungaji sasa ile maombi haijajibiwa. Mchungaji, sasa mpaka sasa hii hakuna jibu imekuja. Lakini neno la Mungu linatuambia ile wakati tulikuwa chini ya sheria, leo hatuko chini ya sheria. Tunakuwa na jambo la imani ambalo limekuwa ndani yetu ya kwamba nikiikala hapa mimi nikianza kuomba, nikianza kufungua mdomo, nina imani ya kwamba Mungu wangu ama Yesu wangu Kristo iko nanisikia. Haleluya. Kwamba tunajijengea imani tayari ya kwamba lolote ambalo tunaliongea Yesu Kristo analisikia, Mungu Baba analisikia. Maana tuna kitu ambacho kinatuhakikishia kwamba hivi vyenye tuko tunafanya viko vinasikilika. Lakini mbeleni haikukuwa vile. Mbeleni ilikuwa kwamba wakati ambapo naomba unapelekea kuhani, kuhani ndio anapasha kujua kwamba kosa lako ama dhambi yako ama hitaji lako limejibiwa wala hapana. Ni kama vile tunaweza tuma ombi, tunatuma ombi kwa kanisa, kwa viongozi, unatuma ombi kisha unatarajia lile ombi lijibiwe, unakuwa uko nasubiri mpaka lijibiwe. Maana ule mtu akikwambia ningali busy, yamaanisha muda wako bado haujafika. Lakini kwa Yesu Kristo, kwa Mungu wa leo ni tofauti. Maana tumepata sasa jambo ambalo linatupeleka mbele ya Yesu Kristo ambaye ni imani. Ya kwamba leo ukiomba, ukiamua kuomba saa hii, na Mungu wako atakujibia. Kwa sababu yuko katika ile hali ya imani. Uko katika hali ya imani, maana unamuamini. Na ndio unakuta hata katika wapenzi, wakati unaamini mtu anaweza kukufanyia jambo la ajabu na ukalikubali tu, kwa sababu unakuta kwamba ulimuamini. Nilisema juzi ya kwamba inafika mahali kwenye uko convicted, unakuwa convinced na mtu, mtu anakuconvince mbele akuje kukutongoza akupose, anakuposa kukusema akuowe. Hakuamuka tu akakuoa, alikuposa, alikutongoza. Yaani alikuconvince, alikupatia malogos, alikupatia maneno mazuri ya kukuconvaincre mpaka ufike kwa wakati wa kuamini kila kitu kenye alikuambia. So na sisi wa Kristo kuna vitu vingi ambavyo tunavipitia ambavyo vinahitaji imani yetu. Hatuwezi amini kwamba mbingu zipo wakati hatujui kwamba zipo mbingu, wala wakati hatuamini kwamba mbingu zipo. Tunapaswa kuamini, tunapaswa kukubali kwanza mbingu zipo, kwa sababu ile imani inatufanya tuweze kuelewa kwamba mbingu zipo. Huwezi kuniconvince kwamba mbingu iko na sijafikaga iko na sijui, na nikiangalia juu naona ni mawingu, kisha unaniambia sasa mbingu zipo, ziko wapi? Lakini kwa sababu ile imani ilijenga ndani yangu, ndio sababu ninaamini kwamba mbingu iko. Sio kwa sababu nimefika mbingu, lakini ninaamini mbingu iko, na nikienda mbingu nitafika mbingu. Ninaamini vile. Na kule mbingu ninapofika, tumaini langu ninajua kwamba nitaketi pamoja na Kristo. Hiyo ndio tumaini yangu. Mkristo unapaswa ujenge imani yako. Mkristo unapaswa ukaze imani yako, maana imani yako ndio motere ya kila kitu, ndio engine ya kila kitu. Kisha ukishajenga imani yako, tumaini lako litakuwa litatimilika, maana ni kitu cha future. Katika mind yetu ndio kwenye kila kitu kiko. Hope iko hapa katika mind. Kila kitu ambacho tunafikiriaka cha kesho, cha mwaka utakayokuja, hakiko process kwa roho, kiko process kwa kichwa. Una process kila kitu kwa kichwa. Mkristo unapaswa kuprocess kila kitu kwa hope. Ukristo wako unapaswa anza kuangalia mbele kwa imani. Kwa nani? Kwa tumaini. Ukiwa na tumaini kwamba kesho utakuwa mhubiri mkubwa, uanze kuprocess hapa. Uanze kuangalia uhubiri wako hapa. Ukianza kujitabiria kuwa tajiri mkubwa katika ulimwengu huu, uanze kuprocess hapa. Leo tukipiga hesabu tuongee kwamba kanisa la Philadelphia litakuwa likubwa, sio kwa roho hapana, ni kwa kichwa.
Yaani tunatumaini kwamba siku moja kanisa hili litakuwa likubwa. Ni hapa. Wakati ambapo tunafikiria kwamba litakuwa likubwa, ndio sasa tunalileta hapa katika engine yetu, katika imani yetu. Tukiwa na imani kwamba kitatendeka. Na mtu anakuambia nilisha possess. Unakutaka watumishi wa Mungu wengine wanasema seme anza kuomba saa hii, anza kuomba, declare, declare. Tulikuwa na maombi ya declaration, tulikuwa na maombi ya possession, tulikuwa tuko tunaomba tunasema nina possess, ninapata, ninafanya hivi. You possess what you don't have. That is hope, but which goes with faith. So you start possessing the future things in your mind, in your life when you don't have them. That's what we call hope, which is the helmet hapa kwa kichwa. Inaziwia mind. Hii kichwa chako kinaziwia bongo. Hiki kitu kinazuia bongo. Ndio tumaini lako. Mtu akikosa kufikiria, basi fitina inaisha. Ukiwa Mkristo mwenyewe haufikiri yaki, basi tukirudia katika neno la Mungu, ukiitwa kuwa na maono, maono inatokea wapi? Maono inatokea ni mroho. Maono haitokei kwa roho. Maono inatokea ndio hapa. Ukisikia mtu anakuambia uko na maono kabisa, you don't see maono in the heart. No. You see maono in the brain. Yaani unaona maono yako katika kichwa, katika akili yako. Ndio kwenye maono yako yanakujaka. Na maono inatumika na vision. Ukiangalia vision, kichwa chako ndio kinabeba nini? Kinabeba macho. Na haya macho ndio yale yanaonaga vision. Na maono ndio haya yanatokea kupitia macho, na haya macho yanatumika na kichwa. Hope, tumaini lako. Hili tumaini ndio linakupeleka katika future. Jinsi utakuwa leo ni hivi, hiki ndio kinatumika kukupeleka katika future. Ukishaenda na hiki katika future, ndio pale sasa kinakuja kwenye center, kwenye roho yako ambayo ni imani. Sasa unakaza, sasa unaingia katika ile process ya verb, put things in action. Ndio pale neno zinakuja sasa za kusema imani bila matendo. So unakuwa na imani lakini haufanyi kitu. So that's when you come sasa, ukisha concept ile hope, tumaini lako likikuja, then unaliingiza sasa kwa imani yako, kisha lifanye kazi. Unaweza kuwa na imani lakini hauna tumaini. So utaamini tu lakini halitatendeka. Halitafika kwa wakati ya kutumika kwa sababu hauna hope. Hope hakuna. Ukisikia mtu anakuambia katika maisha kwamba nimeshakata tumaini, mimi sina tumaini tena, ujue kwamba that person is done, is done, is done, is done, is done. Usishinde huko unajidanganya aseme oh sijui nini. Mtu akikwambia nimeshakata tumaini na ule mtu, done. Yaani hana kitu chochote, hakuna kitu chochote anakuona ndani. Kama tumaini imekatika katika wewe Mkristo, ukikata tumaini kwa mtu ama kwa Yesu, ukipoteza tumaini yako kwa Yesu Kristo, ujue hata imani yako imeshakufa kwa Yesu. Hauna tena imani. Maana ni ngumu kwamba uweze kumtumainia mtu ambaye haumuamini. Unapaswa muamini mtu, unapaswa mtumainie kwanza ule mtu mbele umwamini. Hata mume na mke, ndoa, couples, huwezi amini mtu ambaye hautumainii katika maisha yako. You have first to have hope in that person before you trust that person, before you believe in that person, before you have faith in that person. Kama leo mimi mwanaume ninaweza kuwa nina plani zangu za maisha, ninaweza kuwa nina future, ninaona kitu kwa future. Mchungaji jana aliongea kuhusu kosa ni la nani, akatuexplainia vizuri katika kipindi cha The Wind of Revival. Akasema kwamba wanawake ni watu wanasikia zaidi. They only listen very fast, wana hear very fast, but they don't see far.
Kwa sababu wao wanasikia haraka, na ndio sababu nakuta kwamba wanawaambia leo saa hii, na anataka kile kitu kikuja. Anaweza kuja akishasikia kule, anakuja na kwambia baba fulani, baba fulani, nilisikia wanaongea hivi, kumbe tunaweza fanya hivi na sisi tunaweza fanyikiwa. Because they listen. Wanasikiza haraka sana, but they don't, hawatafakari yale maneno. Na akikuja anataka ufanye vile anataka. Na ndio sababu Adamu wakati Eva alidanganywa vile, akakuja naye kwa sababu alisikia, akaja akafanya nini? Kuna jambo fulani alimuumbia. Kuna jambo fulani Eva aliumbiwa na nyoka. Alimuumbia imani fulani kwamba kupitia hiki kenye nyoka aliniambia, akakiamini na akaenda kuki-execute. Lakini kumbuka huyu mtumishi wa Mungu ambaye Adam, ambaye yeye kichwa chake hakikuwa kina centralize kwa imani, though alikuwa na imani lakini ilibidi akuwe na tumaini. Brain inapasha kufanya kazi. Alikumbuka kwamba kuna mambo fulani, kuna vitu fulani tuliongeaka na Mungu. Kuna vitu fulani ambavyo, lakini kwa sababu mke wake alikuwa ameshaamini, ilibidi aanze kumwaminisha pia. So katika maisha tunahitaji imani, tumaini. Tusiwe watu wa kuamini tu na tusitumainie kitu. Mwanaume kazi yake ni tofauti. Mwanaume hawezi anaangalia kwanza mbele. Yaani anaangalia, ana use hope. What am I hoping for? If I'm taking this stuff, where is it going to take me? That's a man. Leo nikinunua nyumba hapa Ulaya, itanifaidi nini? Itakuwa ya maana namna gani? Nitaweza kuimudu hii nyumba? Nitaweza kuimaintain hii nyumba? Ninaweza kuipeleka mu miaka 3, 4, 5 itakuja, nitakuwa capable kuweza hii nyumba. Unaona, huyu mwanaume anaanza kuangalia vitu kwa future, ili hali yuko kwa present, but anaanza kuviona kwa future. Lakini ndio tofauti ya mwanamke. Mwanamke yeye haoni kitu kitatokea mbele, ila anaona saa hii tu kitendeke saa hii. Unaona utofauti ambao upo. Na ndio ile nakuta kwamba mwanamke ambaye atabadilisha mtazamo wa kuona kwamba ni wakati sasa na mimi naweza kuanza kuangalia kwa tumaini, kutumainia mbele, utakuta kwamba atatembea vizuri. Ukikuta huko unakutana na mume wako, mkiingizana hivi, utakuta mtatembea vizuri. Hakutakuwa spidi za maisha. Utakuta kwamba mtaenda polepole mkiwa na tumaini ya kitu fulani siku moja, na imani yenu pamoja mkishikiliana, mtakifikia na mtakipata kwa wakati ambao Mungu anatarajia. Lakini kwa sababu nakuta kwamba unatembea na imani peke yake. Ndio ninasema kwamba kuwa na imani, Biblia inatuambia imani huja kwa kusikiza. Unasikiza sana na unaanza kuamini. Hiyo ni imani. Lakini ukikosa tumaini, haina kazi. Ndio ile sasa mwa ile sekta ingine kwamba mtu anakubali tu, anaamini tu. Anaamini kwamba unaweza fanya hivi basi, ukiweka pesa hapa unaweza pata, unaweza kuwa naingiza coin kila siku, unaweza pata hivi. Unaamini vile. But you need hope. What is this money gonna be doing in future? Kama hauna ile imani, kisha uweke ile pesa, you are not, ile tumaini is nothing. So nikikimbilia kumalizia, nataka kuangalia how faith is obtained. Hii imani tunaipata namna gani? Hii kwanza imani yenyewe haiko, hatuko guarantee. Acha niwaambie ukweli, hauko guarantee kuwa na ile imani. Nani mwenyewe walikala na Mungu ama walikala na Yesu bakaanza kubaliana sasa, Yesu nipatie imani, Mungu nipatie imani. Hapana, it's a gift. Acha nikwambie vile hii imani tuko nayo ni gift. Ni gift ambayo imetoka kwa Mungu. Ni gift ambayo imetoka kwa Mungu. Mungu alitupatia hii imani. So Mkristo ambaye naye nifuata, ukijipata uko katika kanisa leo, unapata huu muda wa kusikiza hili neno la Mungu ambaye niko naongea, ni kwa sababu ulipata neema ya kupata kaka imani kako kenye uko najenga. Kwa sababu wakati ni uko nanisikiza, uko najenga imani fulani ndani ya neno la Mungu.
Na ndio sababu nakuta kwamba mtumishi wa Mungu Pastor Tio akasema tutembee na imani, tujaribu kuraise the standard of our believing. So most of us unakuta kwamba tunaamini, lakini kuna mahali ambapo tunafika hatutegemei, hatutumainii kitu. Inaonekana kwamba imani yetu iko chini. Mtu ambaye amekuwa na imani, it's not easy, eh? It's not easy. Mtu kama Ana alikuwa na imani, lakini katika imani yake alitegemea, alitumainia kwamba siku moja atampata mtoto. Kama angekaa tu vile vile ipo vile yupo, akae tu na ile imani kwamba Mungu aliniambia atanipatia mtoto, basi akaamini vile, lakini asitegemee ama asiweke matumaini yake kwamba atapata ule mtoto, maybe angevunjika moyo mapema. Lakini kwa sababu Mungu walimwambia atapata mtoto, akaamini kwamba atapata ule mtoto, na tumaini lake lote akaliweka kwa ule mtoto, kwamba ule mtoto atakuja tu. Abraham, kwa wale ambao mmesoma Biblia vizuri, mnajua ni muda gani ilichukua kusema Abrahamu apate Isaka? Alichukua muda mrefu. Na wakati malaika walipita wakamwambia, haikukuwa leo, wakamwambia leo na akazala. Hakuamini. Unasikia, hakuamini, lakini alitumainia kwamba siku moja ule mtoto atapatikana. Ndio utakuta alisema, mtu kama mimi, mzee kama mimi, ninaweza pata aje mtoto? Question mark. Question mark juu ya nini? Kwa sababu imani yake ili doubt. Ana imani ili doubt. Unaona? Imani yake ili doubt. Inawezekanaje? Mariamu akabeba mimba ya Yesu Kristo. Wakati malaika alimwambia, alidoubt. Aliamini atabeba mimba, lakini alidoubt. Inamaanisha hivi, Mkristo unaweza kuwa na imani lakini ukadoubt. You still have faith but you doubting still. Unaona? Uko na imani ambayo inakufunga but you doubting still. But on top of that imani, you need hope. You need hope. Unahitaji tumaini juu ya ile imani yako ili iweze kukua complete, iweze kukuzalia matunda. Ikiwa wewe ni mshirika bado ngali nakuja kanisa unasema naamini, mimi ni muamini wa kanisa la Philadelphia. Wewe ni muamini wa kanisa la Philadelphia kwa sababu unaamini na unahudumu katika kanisa la Philadelphia. Lakini je, unatumaini katika lile kanisa? Mimi napenda kupana mifano kwa Pastor Theo. Pastor Theo ndo anakuwa anasema, hujui kama Mungu alikuchagua ukuje utumike katika lile kanisa, maana ndio kwenye tumaini lako litatokea. Vile vitu vyako vyote ulikuwa naomba pale ndo vitaripukia. Uliamini Mungu alikuambiaka atakuinua. Atakuinulia wapi? Mungu atakuinulia wapi, mtazamaji ambaye uko unanifuata, mshirika wa kanisa? Unaweza kuhubiri, unaweza kufundisha neno, is okay. But wakati hauna misingi ya imani, is nothing. Ni kama Mkristo kila siku unaweza chukua simu yako unaanza kuhubiri kwa Facebook. It's okay, you can preach and people will, but they will still have to know where is your background. Do you have any church? Je, uko na kanisa lenye lina kutuma? Wengine wanakuambia what is your church background? Kanisa lako ni lipi? Kuna mahali utaenda kuhubiri wanakuambia tunataka tujue kanisa lako ni lipi, msingi wa kanisa lako, ama mchungaji wako ni nani. You need to have a faith. Imani iko, lakini hope. What is your future? What is the future of that? Mungu atusamee sana, kwa sababu ikiwa tunaamini tu ila hatutumainie kitu, tuko tunajisumbua. Maana kwa kuamini amini tunaweza amini kitu yoyote. Hata marabu unaweza amini hata marabu. You can amini marabu. Me unatumaini marabu atakupeleka wapi? Tumaini lako kwa ule marabu ni kukupeleka wapi? So lazima kwanza uamini. Ukishaamini weka tumaini lako juu.
Tumesema nikienda kumalizia, niko na nataka tuangalie katika kitabu cha Waefeso. Efeso kama kawaida, Efeso wetu. Tuangalie, tulisema kwamba hii faith tulipewa, we were given faith. Hatukulamuka tu tukajipata tuko na imani na faith. Tulipewa faith. And we gonna see how did we obtain this faith. So we got this faith kupitia Mungu Yesu Kristo walitupatia hii imani. How did we get this faith? Hii faith tuliipata, tuangalie katika kitabu cha Waefeso 2 mstari wake wa 8. Biblia inasema, kwa maana mumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipawa cha Mungu. Hatukupata imani kwa ajili ya nafsi yetu. Hapana, hatukupata hizi imani zenye tuko nazo ase kwa sababu sisi ni wazuri, kwa sababu sisi ni tukapata zile. Hapana, imani ulipata kwa sababu tulipewa. Use your faith. Tumia imani yako vizuri kwa sababu ni kipawa ulipewa. It's a gift ulipewa. You don't boss yourself, ujipige kifua, ujipige kifua. Ni imani ulipewa, ni kipawa ulipewa kutoka kwa Mungu. Ndugu mtazamaji wa Mungu, usijipige kifua. Ni kitu Mungu alikupatia. Then if you have been given that, you have to use that things for the work of God. Watu wengi wanaikala tu nimeamini, nimeamini, anaikala tu nimeamini. Umeamini nini? You have to use that imani. Maana kuamini amini kutakuumiza, ndugu mtazamaji, ndugu mpendwa. Kwa kuamini amini kutakuumiza. Use that faith. Tumia hiyo imani ambayo ulipewa na Mungu. Tumia hiyo imani yako. Itumie. Use that faith. Unachunga nini? Mungu alikupatia imani. Biblia inatuambia kwamba hatukuiomba kwa nani yetu, kwa nafsi zetu. Hapana, tulipewa. It's something we were given. And when we were given something, yamaanisha kuna mwenye nayo. Wakati wote anaweza kuja na kuambia, hey pastor, I need my faith. What will you do? I need my faith. Nimekupatia, sasa it's time to get my faith. Nisha kuambia kama hii ndio engine. Wakikuchukua engine, what are you gonna do? Mkristo, you need imani mbele uweze kufanya kitu cha maana. Na hii imani usiipate tu hivi, you need to deal with it. Acha nikupeleke haraka haraka katika kitabu cha Waroma. Warumi 12 mstari wake wa 3 inasema nini? We have been given faith, yes. It's a faith that we have been given. Now we have to deal with it. How will we deal with this faith? Let's see, read in the book of Roman 3, 12:3. Inasema hivi, kwa maana kwa neema iliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Unaona? Mungu alimgawia kila mtu kiasi cha imani. Unaweza kuwa na imani, yes, but kila mtu Mungu alimpatia imani yake. Aseme hawezi kupewa jaribu kushinda imani yako. That means Mungu alipana imani tofauti. Unapaswa kuelewa vile. Imani yangu haiko imani ya Claudine. Imani yangu haiko imani ya Mama Rehema. Imani yangu haiko imani ya Pastor Theo. Imani ya Pastor Theo haiko imani ya mama ya Darita. No, no, no. Ni vitu tofauti. Jinsi ana believe haiko ndio vile huyu naye ana believe. Kila mtu ana believe tofauti. Kila mtu ana imani yake, ana level ya imani yake. Na ndio sababu wakati tunapata majaribu, hatupati majaribu the same. Ndio sababu Ayubu akapata majaribu tofauti na wengine. Sara akapata jaribu lake la kukosa uzazi tofauti na mwingine.
Ana akapata jaribu lake tofauti na mwingine, kwa sababu pia imani tulizipewa tofauti. Na ndio sababu Mungu anakuambia hautawahi kujaribiwa kinyume ama kuzidi imani yako. Yaani anakupatia kufuatana na jinsi imani yako iko. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika Waroma, huyo huyo Waroma 10:17, tukienda kumalizia 10:17, Biblia inasema nini? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Wakati unaendelea kukaa chini ya Kristo, yule ambaye anakaa chini ya mafundisho anajenga imani yake na kuwa kubwa zaidi kuliko ule mwenye hasiki yake. Na ndio sababu wanakuambia mwanamke anapoendelea kusikia nje sana anabomoa nyumba yake. Mwanaume anaposikia nje sana anabomoa nyumba yake. Kwa sababu yale mambo unaendelea kusikia nje ndio yanakujengea imani. Na kwa sababu uko unaendelea kuisikia sana inakujengea. Mimi acha niwapatie kwa mfano. Nilikuwa najiuliza juzi, nilikuwa ninaikala chini nikasema hivi. Unajua kwa nini watu wako wanaongea mambo ya corona sana? Ukiendelea kusoma habari za corona kila wakati utaogopa ulimwengu. Acha nikwambie ukweli. Lakini ukijifanya kama hauko, haujui vile inaendelea katika, utaishi maisha yako vizuri, utaendelea kufanya kazi yako kawaida, utaendelea kufanya ibada zako kawaida, utaendelea na maisha zako kawaida. Lakini kila wakati ukiwa unapata update, leo wameteste watu 20. Leo walipata watu wa COVID wa hivi, watu 30 walikufa, watu hivi walikufa. Unasikia uko unajijengea imani fulani ndani ya maisha yako, na ile kitu inakutawanya, inakufanya na kuprive usiendelee tena. Na Mkristo ambaye unaendelea kuishi, Mkristo ambaye uko unaendelea kutufuata kila siku, usipokuwa na muda wa Mungu, usipokuwa na wakati wa kukaa mbele ya maneno ya Mungu, you don't build anything. Your faith, you will have faith, yes, but your faith will be limited. Hautakuwa sawa na mtu mwenyewe anasoma Biblia kila siku. Hautakuwa sawa na mtu mwenye ana attend usomi wa Biblia. Hautakuwa sawa. There will be a big difference. Hautakuwa sawa. Imani yako itakuwa totally different kwa sababu uko nasikiza neno la Mungu kila siku. Wakikwambia kuja kwa neno, tuko na usomi mercredi na haufikaki. Usifikirie kile kitu kenye ule mtu alijifunza mtakuwa level moja. Hapana, you are not gonna be the same. Kuna kitu fulani alijijengea tofauti ya kile kenye wewe umepata, mtumishi wa Mungu, Mkristo ambaye naye nifuata. Kuko vitu zingine we need to build up. Tunahitaji kujenga. You don't sit at home waiting kama utaamuka tu ushakuwa hivi. No. Usifikirie utakuwa good speaker. Utakuja hapa kwa Winnipeg Swahili TV uanze kuongea kwa mfano kama you not get used to. Unapaswa zoee kuongea ku mitandao. Nakumbuka siku moja Mama Rehema akatuambia hivi, aseme mie sikuwa nazoea kuongea vitu vya mitandao. Nilikuwa namwambia mama pastor, jua nini tukikufilmia unakuwa unakwepa. Ah, sipendaki vitu vya mitandao, sipenda. Leo saa hii anaweza ingia kwa mtandao na naongea. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu amejiumbia tayari kitu fulani, anaona kumbe it's possible. Na imani ni vile, ndugu mtazamaji mpendwa, you have to build up. Hautakuwa mhubiri mzuri wakati hausomi neno la Mungu. Unapaswa kusoma neno la Mungu vizuri. Kila siku unakuwa na muda wa kusoma neno la Mungu. Elewa maneno ya Mungu, kuwa karibu na Mungu. Hakuna siku utakuwa expert wakati hauko karibu na wa expert. Na ndio sababu ukitaka kuongea ukuwe shangingi, inabidi ukuwe karibu na washangingi ndio ujue kuongea. Ukuwe shangingi mzuri wakati unabidi you have to be kwa ule mtu. Kwa kusikiza ndio imani zetu zinakomala.
Yaani wakati uko nasikiza neno la Mungu saa hii, ndio imani yako iko napanda juu, maana kuna kitu kipya Mungu anakufunulia katika yale maneno. Ninaweza hubiri hii verse, mchungaji Theo anaweza kuja na hubiri hii verse, Pastor Moise anaweza kuja na hubiri hii verse, Mama Kati anaweza kuja na hubiri hii verse, lakini jinsi tutaifundisha tofauti. Na unakuta kwamba kuna vitu fulani utachukua katika wale watu, kwa sababu kila mtu ana level yake Mungu alimpatia ili aweze kuongelea. Faith sees. Imani inaona. Imani inaona. Ukitaka kusoma utaweza pata hiyo katika kitabu cha Methali. Methali utasoma Methali ujue kama imani inaonaka. Wewe mwenyewe unadanganywaka, eh? Imani inaonaka. Soma katika kitabu cha Methali 4. Usome 4:20 mpaka 22, utaona kama imani inaonaka. Ndio sababu nakuta mtu anakuambia nilishapata, nilishapokea, kwa sababu imani inaonaka. Haleluya. Soma katika kitabu cha Proverbs 20:22. Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, usikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, machoni pako, sio masikioni, bali machoni pako. Machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwake kwa wale wazipatao, na afya ya mwili ya wao wote. Linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Ukienda 23, chemchemi za uzima, imani. Tulisema hii ndio engine. So kwa hivyo ninataka kukuambia kwamba that faith speak, faith ina speak. Faith ina speak. Now when it speak again, you believe in it. Ukisoma Mathayo, nishamaliza, lakini nataka kuachia usome Mathayo 12:34. Kisha utasoma Wakorinto wa pili 4:13. Utaona neno la Mungu linasema nini. So kwa hivyo nataka kukuambia nikimalizia namaliza, lakini nataka kukuambia hivi. Imani inaona. Juu ya nini inaona? Kwa sababu mind, hii tumaini lako ndio linakuonyesha where do you go. Do you think tumaini ana macho? Tumaini hana macho isipokuwa your faith sees. Inaona mbele, inaona mbali na kile kenye uko naenda kupata karibuni. Mtu anakuambia mu miaka inakuja utakuwa tajiri, mu miaka inakuja utakuwa mtumishi mkubwa. How do you know? How do you believe? But you see, imani yako ilishaona kama you will be there. Ama mtumishi alikuwa naomba akaonyeshwa kwamba utakuwa mtu wa maana. Imani ilimuonesha vile na akatumainia. Naona tumainia kwamba nitakuwa vile, sababu ume believe that. Mungu awabariki. Acha niwamalizie. Nataka kuimba huu wimbo ambao unaweza kunibeba mbele kidogo. Katika wimbo wetu namba 9, tuimbe namba 9 katika nyimbo za wokovu. Ikiwa uko pamoja nami tuimbe namba 9. Nimemaliza. Nimemaliza. No, I'm done. Kama unaweza nipatia opportunity nifanye niendelee ingine, lakini nimemaliza kwa hii ya leo nilikuwa nimeandaa. Ndio. Sawa sawa, tutafanya ndio. Tutamalizia on a Friday sasa juu ya hii imani kuona. So na lakini ningependa tuimbe huu wimbo mbele tumalizie. Yeah, number 9 ya nyimbo za wokovu. Yeah. Ni verse, yeah, ni verse 4. Na naiamini damu yako na msalaba wako Yesu Mwokozi zizi wangu wa pekee, napata yote kwako, uli Uliyoyaahidi napata kwa imani, uwe huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako. Kwa damu nimetakasika, na moto wa uzima wako waniletea nguvu tele, napata yote kwako. Nafungwa kwa upendo wako, njiani unaniongoza, na katika hatari zote napata nguvu kwako. Naenda ya ine. Nina kupenda Bwana Yesu, wanisikia niombapo, wanipa jibu la maombi, napata yote kwako. Ulio yaahidi, napata kwa imani, uwezi sikuniacha mimi, napata yote kwako. Asante sana. Nashukuru Baba, katika jina lako Yesu Kristo tunakushukuru Mungu, tunasema asante. Asante kwa wakati mzuri Bwana ambao umeweza kuwa pamoja nasi. Bwana, niumbie imani, niumbie imani iliyo kuu, niumbie imani iliyo thabiti, niumbie imani ambayo Bwana unaona kwamba iwe imani kubwa ambayo naweza kusimama nayo katika viwango vya imani, kwa sababu imani ni karama, imani ni kipawa ambayo uliweza kutupatia. Ukasema ya kwamba kila mtu ana imani yake, kwamba kila mtu umempatia imani yake kufatana na jinsi ulivyogawa. Tunaona watu kama wakina Ayubu uliwapatia imani nzito zaidi, na wengine ukawapatia imani zilizo pale Bwana. Na sisi ambapo tuko hapa tunahitaji Bwana uweze kutupatia imani zilizo tofauti, imani zilizo thabiti, imani ambazo zinakuwa na uzito zaidi, imani ambazo zinakwenda kupomoa milima, imani ambazo zinakwenda kubadilisha vitu tofauti ambavyo vinaambatana na hope na tumaini letu liwe la ajabu. Asante Mtakatifu wa amani, asante Mungu wetu, asante kimbilio juu ya vizazi vyote. Ninakushukuru Mtakatifu, ninakushukuru Mungu wa amani. Asante kwa sababu utakwenda kutuinua. Ninawaacha washirika wote wa Philadelphia Miracle Ministries. Nahitaji Mungu uende kuwainua imani kiwango kingine tofauti kufuatana na ile imani ambayo wanakuwa nayo. Tuinue imani ili tuweze kujua namna gani tutaingia katika huduma zako. Maana tunapoamini kwa kuamini tu tutakwenda kupotea, lakini acha tuamini kile ambacho tunajua siku moja kinaweza kutuletea tumaini ya maisha, tumaini ya kuingia katika ufalme wako. Asante Mungu, ninakuomba mfalme wa amani, ni kupitia jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na kuamini, amena. Nawashukuru sana, nasema asante, asante kwa kiongozi kwa kuweza kunipatia huu muda, na pia kwa wale ambao wanaendelea kutufuata kwenye Facebook. Mungu awabariki na upendo wa Kristo uendelee kuwa pamoja nao. Sina mengi ya kusema, narudisha mic kwa yule ambaye anatuongoza. Asante sana, Mungu awabariki. Amen. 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 Amen.